Azam wametapatapa kwa muda mrefu sana, wameleta makocha tofauti tofauti. Ukifuatilia Azam tangu ilipopanda ligi kuu, mpaka leo, Azam imefundishwa na makocha zaidi ya 30.
Tangu 2007 walipopanda ligi kuu.
2007. Yes, imefundishwa na makocha wengi sana, na kuna kocha ameshafundisha mara tatu, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi.
Nani yule?
Ni yule kocha na Mwingereza yule anaitwa Stuart Hall, yeah.
Stewart. Yes.
Alifundisha mara tatu kwa nyakati tofauti tofauti, na ndio nakumbuka ndio aliwapa ubingwa yule msimu 2013 14.
Yeah. Aliwapo ubingwa alikuwa ni Joseph Marius Omog ambaye alikuja kumalizia msimu.
Omog, yes. Kumalizia msimu alivyoondolewa, aliingia katikati, aliondoka mwenyewe.
Of course aliingia katikati. Stewart aliondoka mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo amefundisha ile timu mara tatu na makocha tofauti tofauti ambao wameifundisha Azam. Kwa hiyo wamekuwa wanaingia toka, wameonekana kwamba hawajali wenyewe, muda wote wanaweza wakatimua kocha wakaleta kocha mwingine. Na kama wamekuwa na mfululizo kuwa na makocha wengi, kwa kipindi cha hivi karibuni kocha aliyedumu Dabo ana msimu mmoja, si ndio?
Yes.
Dabo ana msimu mmoja
Huu ni msimu wake wa tatu Yusuf Dabo.
watatu, eh?
Yeah.
Yeah. Na msimu juzi alivyoingia aliingia katikati baada ya kukaimu kina nane wale bwana, alikuwa Kalimangonga Ongala alivyoondoka pale kwamba issue ya vyeti, kwa sababu alisomea Uingereza, kuna baadhi ya vitu vikwenda sawa vilimisi.
Yeah. Yes, Kalimangonga Ongala. Yes.
Kwa hiyo ndo akaja Dabo na Bruno Ferri, lakini jahazi inaonekana kuwashinda, na kama wanakwenda kumchukua Ibenge, watakubaliana na Ibenge, basi ninaamini anaweza kuwasaidia na mambo yataenda vizuri kwa upande wao, kwa sababu Ibenge alifahamu soka la Afrika Mashariki na Kati. Ni kocha ambaye anatokea DR Congo, amefundisha kwa mafanikio makubwa sana Vita Club na amefundisha Al Hilal Omdurman kwa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ninachokiona mimi kwamba Ibenge akitua pale Azam anaweza kuwasaidia vitu vingi sana na mambo yote yakaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo ninachokiona kama kweli Ibenge ataifundisha Azam inaweza kubadilika kwenye vitu vingi sana, lakini pia wafanye mabadiliko kwenye management ili waweze kuendana na Ibenge.
Inaweza ikawa rahisi kiasi gani kwa Ibenge kuifundisha klabu ya Azam? Ama inaweza ikawa ngumu kiasi gani?
Inaweza kuwa ni rahisi kwa sababu Ibenge anafahamu soka la Tanzania, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akija Tanzania, akija kucheza na vilabu tofauti tofauti, na kuna wakati anakuja hata kipindi cha mapumziko anakuja Tanzania na vitu vingine, lakini mwisho wa siku inaweza kumsaidia yeye kuendeleza wale wachezaji wakubwa, sababu Azam ana wachezaji wakubwa, anaweza kuendeleza kuja kufanya kitu kingine kikubwa na bora zaidi. Kwa hiyo inaweza kawa ina msaada upande wake, ina msaada upande wake na mambo yakaweza kwenda vizuri, kwa sababu Azam inaleta wachezaji wakubwa lakini wanashindwa kuwatumia. Kwa hiyo huenda akawa anakosa kocha mkubwa wa kuweza kuishi na wale wachezaji wakubwa. Huenda tunahisi kwamba kina Dabo ni makocha wakubwa lakini wakashindwa kuishi na wachezaji wakubwa, lakini Ibenge ni kocha mkubwa na ana uwezo wa kuishi na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vitakwenda kubadilika pale Azam, na huenda pia akaenda kufanya mabadiliko kwenye dirisha dogo na kuingiza baadhi ya wachezaji wengine na mambo yaweze kwenda vizuri, kwamba atoke fulani ingie fulani, tuweze kuongeza nguvu na mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo Ibenge kama utampata ni chaguo sahihi kwangu mimi.
Anakwenda anatoka kufundisha klabu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kuja kushiriki ligi timu ambayo inashiriki mashindano ya ndani. Title Ibenge anaweza akaacha title ya ligi ya mabingwa barani Afrika akaja Azam.
Ni maslahi, unaweza ukaacha kwa sababu kuna title kwamba wewe ni kocha wa klabu kubwa kama Al Hilal, lakini ukaenda kuifundisha klabu ambayo inakuwa kama Azam, lakini kwa kuna maslahi makubwa na ukaweka rekodi ya kulipwa vizuri kwenye ukanda huu 1 2 3, ukatengeza CV yako, kwa sababu Al Hilal ni klabu kubwa, lakini ukiwa ni kocha wa ligi ya Tanzania basi thamani yako inakuwa na jina lako inakuwa zaidi. Ibenge ana jina kubwa, Ibenge ana jina kubwa, ana heshima kubwa, lakini sasa hivi watu wanamchukulia kama kawaida kwa sababu anafundisha Al Hilal ambayo haishiriki, haichezi ligi, lakini anacheza klabu bingwa.
Ibenge anahitaji kukuza jina. Wanacheza ligi ya Ethiopia wale.
Ndio sasa hivi wanaenda kucheza ligi ya Ethiopia. Wanaenda kucheza, lakini walikuwa wachezi ligi. Kama walikuwa wachezi ligi, kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinapungua na hata ule ushindani ulikuwa unapungua pia. Lakini Ibenge akiwa anaonekana kwa wiki mara mbili amekaa kwenye benchi ya timu fulani, ataenda mbali sana. Tutaona kwenye mitandao ya kijamii atazungumzwa, atafanyaje, mambo kibao ataenda vizuri.
Na tumeshuhudia baadhi ya makocha wakubwa wakipita ndani ya klabu ya Azam na wasiweze kupata kile ambacho uongozi umekuwa ukihitaji. Uongozi unahitaji kutoa ubingwa kwanza kwa mabingwa wa mashindano ya ndani, lakini msimu huu alikuwa na malengo ya kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha ya ukubwa wa makocha ambao wamewahi kupita kama kina Aristica Cioaba, kina Chickelman George Lwandamina, pamoja na wengineo wengi, lakini bado kumekuwa na changamoto ya kufikia malengo ambayo Azam amekuwa wakihitaji kuyafikia. Kwa kocha anayetajwa kwa kwenye hatua za mwisho za kuweza kuungana na klabu ya Azam au kwa kwenye mazungumzo ya kujiunga na klabu ya Azam ambaye ni Florent Ibenge, unamuona akitimiza hayo malengo ambayo viongozi wamekuwa wakiyatamani?
Ya, anaweza akatimiza malengo kwa sababu unafahamu kwamba Azam msimu huu malengo yao yalikuwa ni kufika hatua makundi, lakini katika hatua ya awali wameweza kutupwa nje. Kwa hiyo anaweza kutimiza malengo kwa kuipeleka timu kwenye shirikisho ikafika hatua ya makundi. Inawezekana pia kutokana na hesabu na nini na uzoefu alionao kwenye soka la Afrika. Ibenge anaweza kufanya hicho kitu na mambo yakaenda. Kwa maana hiyo lazima wa mahitaji ambayo wanahitaji yeye kwenye klabu yao kwenye dirisha dogo waweze kumuongezea labda baadhi ya wachezaji na baadhi ya wachezaji waweze kuachana nao, lakini pia kitu kingine kwenye benchi lake atahitaji aje na watu wake kuja kufanya nao kazi. Hiyo inaweza ikamsaidia. Kwa hata kama ni kweli atasaini mkataba na Azam, kwa kuna vitu vikienda sawa, naamini Ibenge atawafikisha kwenye nchi ya ahadi.
Ramadhani anaamini kwamba Ibenge kama atasaini mkataba wa kufundisha klabu ya Azam huenda akafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo ni kutoa mataji ya ndani sana sana ligi kuu soka Tanzania bara. FA ilishatoa hapa katikati. Hapa katikati washatoa taji la FA. Ishu kubwa ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara walau na kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mashindano ya vilabu barani Afrika. Kama kweli itakuwa hivyo, Ibenge huyo hapa Chamazi, kuna haja ya kuanza kudimandi matokeo na mafanikio ndani ya msimu huu kwenye mashindano ya ndani ambayo amesalia nayo. Tabasamshe.
Nimefurahi. Na ni kweli Ibenge anaweza kufanya kitu. Anaweza kufanya kitu.
Kuna haja ya klabu ya Azam, uongozi wa klabu ya Azam kuanza kudimandi matokeo chanya na mafanikio ya moja kwa moja kwa mashindano ya ndani kwa Ibenge.
Ndio maana nasema kwamba Ibenge anaweza akafanya kitu, lakini sio kwa muda huu, yani kwamba ile kama wanavyofanya Simba na Yanga, yani kwamba wanakuleta kocha msimu huu, wanasajili wachezaji 17 msimu huu, wanakwenda kuungana na wale 13 waliokuwepo, alafu mwalimu anatoa kitu bora, yani timu inakuwa bingwa. Kwa Azam hata wakisajili hawa wachezaji waliopo waongezwe na wengine hata 7 8, alafu kocha Ibenge hawezi kwenda kuwapa ubingwa. Subira inatakiwa. Ibenge anatakiwa aijenge timu, waende naye walau kwa misimu miwili, anaweza kuja kuwapa kitu bora. Na kitu cha kwanza ni ili aje wape kitu bora baadaye.
Waende naye kwa misimu miwili.
Ya, kitu cha kwanza
Azam ambao haina ubingwa wa ligi kuu kwa zaidi ya miaka 10.
sawa. Yani kitu cha kwanza wahakikishe anamaliza kuna zile nafasi tatu za juu. Ikiwezekana maintain nafasi ya pili.
Ndio.
Kama atakuja kuwa bingwa mwingine atokea Bani Tabora United, KMC, JKT, nani bingwa, lakini Azam amalize katika nafasi ya pili. Akikosea basi amalize katika nafasi ya tatu. Yaani amalize katika zile nafasi kubwa tatu. Na msimu ujao wanapokwenda kimataifa angalau wafike hatua ya makundi, watakuwa wamefanikiwa naye. Baada ya hapo waanze harakati za kugombea ubingwa moja kwa moja, kwamba wanautaka ubingwa. Inaweza ikawasaidia na wanaweza kuja kuwa mabingwa, kwa sababu hivi vitu unasema kama fluku ni kwa Simba na Yanga. Kuna wakati tunaona Simba hayuko sawa au Yanga hayuko sawa, afu anakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu.
Hizo fuku ni kwa Simba na Yanga, hizi kwa timu nyingine kama Azam.
Hapana. Hata kipindi Azam wanachukua ubingwa kulitokea mkanganyiko wa kadi nyekundu ya Hadili Ali Cannavaro na Yanga wakaondolewa zile alama tatu.
Nadir Haroub Ali.
Kwa maana hiyo zisingeondolewa Yanga angekuwa bingwa msimu huu. Kulitokea mkanganyiko kati ya shirikisho pamoja na ile kadi ya Cannavaro. Kwa Kwa maana hiyo Azam hawezi kuja kuchukua ubingwa kama fluku, wanatakiwa wafanye maandalizi, wawe wanawatazama Pyramid jinsi wanavyowekeza na jinsi wanavyokwenda taratibu kwenye harakati zao kule Misri, na wao ndo waende hivyo. Ipo siku Pyramid ndoto zake zote ni ubingwa, lakini anaenda taratibu misimu miwili mfululizo kamaliza nafasi ya pili, na bado ana nafasi nyingine ya kufanya kitu kikubwa na kikaweza kumbeba moja kwa moja Pyramid akafanya jambo kubwa pale Misri, akilegalega tu Zamalek pamoja na Ahly.
Azam msimu huu wana timu ya ubingwa,
Wana timu ya ubingwa kabisa
yaani wana wachezaji wa ubingwa. Kama wana wachezaji wa ubingwa na Azam wamekwisha kucheza mechi moja pekee, hawajapoteza na hawajashinda, wana alama moja.
na hawajashinda.
Huyo kocha anayetajwa anatajwa kocha kuja kucheza mechi takriban 29 za ligi kuu. Kwa nini wasidimandi ubingwa kwa wakati huo? Na wakati huo kocha anayetajwa Ibenge ni kocha mkubwa, na wewe na mwenyewe umekiri ya kwamba Azam wana kikosi cha ubingwa.
Akija Ibenge kuna vitu vitafanyika. Atajaribu kukisambaza kikosi chake, atafanya mabadiliko kwenye kikosi chake ili apate kikosi cha kwanza ambacho anakitarajia, na ataingiza mifumo yake ambayo anaamini ile mifumo yake itakuwa ni bora na itamsaidia yeye kufanya vizuri zaidi, iweze kufanya vizuri zaidi timu. Kwa maana hiyo itamhitaji kuanzia michezo 6, 7 mpaka 8. Kwa maana hiyo kama itakuhitaji uko pote, utakuwa unashinda, unatoka sare na unafungwa, wenzako wameshinda mfululizo, huwezi kwenda kuwa bingwa.